Ni muujiza kuwa sehemu ya kanisa hili.
A great honor
Ni heshima kubwa sana
to be able to participate
kuweza kushiriki
in the dedication of a temple of God
katika kuweka wakfu hekalu la Bwana.
that houses the temple of God,
Yaani nyumba, kuna nyumba ambazo ni hekalu la Mungu
made up of many temples of God.
ambazo limejengwa kwa makanisa mengi, mahekalu mengi ya Mungu.
This is a beautiful physical building.
Hili ni jengo zuri sana linaloonekana.
Asante to all those who helped to make it like this past couple of weeks.
Thank you for all who have made it possible for this building to be as it is today.
And it's a dedication of this physical building
Na sasa leo tunaweka wakfu ili jengo linaloshikika, linaloonekana,
to bring glory to God
ili kuleta utukufu kwa Mungu wetu
through the eternal temple of God.
kupitia lile hekalu la milele la Mungu.
When the Lord Jesus comes back for his church,
Bwana Yesu atakaporudi kwa ajili ya kulichukua kanisa lake,
and his church rises to meet him in the air,
na kanisa lake litakaponyakuliwa kwenda kukutana naye mawinguni,
this building won't go.
hili jengo halitaenda, halitanyakuliwa.
But in the meantime,
Lakini kwa sasa hivi
this is the temple of God
hili ndiyo hekalu la Mungu
that houses this temple of God.
ambalo lina nyumba za Mungu huku ndani yake sasa.
1 Corinthians chapter 3. When Paul wrote the letter to 1 Corinthians,
Mtume Paulo alipoandika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho,
in 1 Corinthians chapter 3 and verse 16 and 17,
Wakorintho wa kwanza,
he says, "Don't you know that you yourselves are God's temple and God's Spirit lives in you?" 1 Corinthians chapter 3 and verse 16.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
This temple holds this temple.
Hili hekalu linabeba haya mahekalu.
And we're dedicating this temple.
Na tunaliweka leo wakfu hekalu hili hapa.
But we can't do that fully without dedicating this temple.
Lakini hatuwezi tukaliweka wakfu hili kikamilifu bila kuweka wakfu haya mahekalu yote.
And so Paul says that this temple is God's temple.
Kwa hiyo Mtume Paulo anasema hili ndiyo hekalu halisi la Mungu.
The church of Jesus Christ is the temple of God and the place of dwelling of God's Holy Spirit.
Kanisa la Bwana Yesu ndiye hekalu la Mungu na ndiyo nyumba ya Roho Mtakatifu.
Collectively, you make up the temple of God.
Yaani mkijumuishwa sote kwa pamoja ndiyo tunaliumba lile hekalu la Mungu.
And Paul gives a stern warning to the temple of God.
Na Mtume Paulo anatoa onyo kali kwa ajili ya hekalu la Mungu.
The reason he says, don't forget, you are the temple of God,
Ndio maana anasema msisahau ya kwamba ninyi ndiyo hekalu la Mungu.
is because he's challenging you to stay united.
Ni kwamba anakupa changamoto ya kwamba nyinyi ni hekalu, kwa hiyo mkae katika ushirika na katika umoja.
You see, the church in Corinth
Unaona lile kanisa la Wakorintho
was not working in unity.
lilikuwa halifanyi kazi au huduma kwa umoja.
They had some personal preferences.
Walikuwa na matakwa yao binafsi, kila mmoja na jambo lake binafsi.
And they were arguing over their personal preferences.
Na walikuwa wanabishania mambo yao binafsi, kila mtu na la kwake.
And in the middle of Paul's challenge to them, you've got to work together in unity.
Na katika hayo ndipo Mtume Paulo aliwapa changamoto ya kwamba wanatakiwa wafanye kazi kwa umoja,
You need to do everything for the glory of God in unity as the church of God.
kwamba mnatakiwa mfanye huduma zote kwa pamoja kwa utukufu wa Mungu.
And so Wanting your own way,
Kwa hiyo badala ya wewe kutembea mtembeo wa kwako binafsi yako,
don't forget, you're the church of Jesus Christ. You're the temple of God. You're the place of dwelling of His Holy Spirit.
usisahau ya kwamba wewe ndiyo kanisa la Bwana. Kwa hiyo lazima umoja, na wewe ndiye nyumba ya Roho Mtakatifu kuishi ndani yako.
And so stay united.
Kwa hiyo mkae katika umoja, muungane ili muwe hekalu moja.
There will be times
Utakuja wakati ambapo
when decisions will be made in the Church of Jesus Christ,
wakati maamuzi yakifanyika katika mwili wa Bwana Yesu,
and you might have wished a different decision was made.
na wewe hutafurahia yale maamuzi yaliyofanywa katika kanisa.
3 weeks ago when our team came here,
Majuma matatu yaliyopita ambapo timu yetu iliingia kutoka Canada mahali hapa,
the walls were just concrete.
hizi kuta zote zilikuwa bado ni zege tu.
The floors were just concrete.
Hapa chini kulikuwa ni zege tu.
There wasn't any chairs.
Hakukuwa na kiti kabisa hata kimoja.
Someone had to decide what color we're going to make it.
Haya, kulikuwa na maamuzi kwamba viti tutakaponunua viwe vya rangi gani.
Someone had to make decision on the color of the floor.
Mwingine lazima aliamua hizi tiles ziwe za rangi gani.
All of those decisions, everyone didn't agree.
Hayo maamuzi yote kulikuwa na mpishano wa mitazamo, sio kwamba watu wote walikubali hizo rangi ziwe hizi mnazoziona.
But can we live in unity anyways?
Lakini je, tunaweza tukaishi katika umoja hata kama tumepishana?
Paul says that the big church of God,
Mtume Paulo anasema aliachilie kanisa kubwa la Mungu,
the big temple of the Holy Spirit,
hilo hekalu kubwa la Roho Mtakatifu
is the group of people.
ambalo ndio kundi kusanyiko kubwa la watu.
But then in chapter 6,
Lakini kwenye ule mlango wa 6
he says again, don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit?
anauliza upya tena kwamba je, hamjui ya kwamba miili yenu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu?
You're not your own.
Yaani wewe hauko peke yako,
You were purchased with a price.
wewe sio binafsi yako, bali umenunuliwa kwa gharama kubwa.
God paid for your salvation.
Mungu alilipia gharama kubwa ili wewe uokolewe.
Don't ever confuse cheap with free.
Usije ukachanganya kati ya rahisi na bei ndogo au bure.
The Bible tells us that the salvation of God, His gift of salvation, is free.
Biblia inasema wokovu mmepewa bure,
But it was not cheap.
lakini haikuwa kwamba ilikuwa gharama yake ilikuwa ni ndogo.
It cost His very life.
Iligharimu maisha yake mwenyewe,
And He paid the full price.
na yeye alilipa gharama yote.
Just because His Father was the judge
Ni kwamba baba yake Bwana Yesu, baba yake ndiye alikuwa ni hakimu, ndio mwamuzi.
doesn't mean He only paid half the price.
Haina maana kwa hiyo Bwana Yesu alilipa nusu ya gharama kwa sababu baba yake ndiye mwamuzi. Hapana.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
He gave His physical and He offered His spirit as in exchange for your sinful nature,
Kwa hiyo alitoa mwili wake akatoa na roho yake ili kubadilishana na wokovu wako,
so that He who knew no sin
ili yule yeye ambaye hakuijua dhambi ni nini
became sin for us,
akafanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu,
that we might enjoy the righteousness of God.
ili sisi tuweze kuishiriki haki ya Mungu. Mshangilie Bwana.
The righteousness of God is free.
Haki ya Mungu tunaipokea bure.
He offers it to you free.
Yeye anakupa wewe bure,
But it's not cheap.
lakini sio rahisi kwa bei, sio gharama ndogo.
It was very costly.
Ilikuwa gharama kubwa kupitiliza.
And when Paul is talking about our bodies as the temple of Jesus,
Na Mtume Paulo anapoongelea miili yetu kuwa hekalu la Bwana Yesu,
his warning to us as individuals
anatuonya kama sisi mmoja mmoja
is Keep yourself pure.
Kwamba ujiweke katika utakatifu.
He paid a very costly price for every one of us.
Alilipa gharama kubwa sana kwa kila mmoja mmoja wetu.
And so let's keep ourselves pure.
Kwa hiyo tujitunze katika utakatifu.
Thank you for the privilege
Asante kwa fursa
of being part of the dedication of this temple,
ya kuturuhusu tuwe sehemu ya kuweka wakfu hekalu hili
which becomes the house of this temple.
ambalo linakuwa nyumba ya kuhifadhi hekalu hili sasa.
Remember, in this temple,
Kumbuka, katika hekalu hili
stay in unity.
mkae katika umoja.
Don't demand your own way.
Usijiendee tu njia zako binafsi.
God is praised when his brothers dwell together in unity. For the church.
Tusitafute kila mmoja matakwa yake, lakini tufanye kilicho chema katika kanisa kwa umoja wetu.
And let's remember that this big temple of God
Na tukumbuke ya kwamba hili kanisa kubwa la Mungu
is made up of a whole bunch of individual temples of God
limetengenezwa na kuumbwa kwa makanisa madogo madogo mengi ya Mungu.
by his Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu wake.
He literally lives in me.
Yeye ndiye anayeishi ndani yangu.
For all these bishops,
Hawa maaskofu wote
he literally lives inside of you.
anaishi ndani yako moja moja.
And just like he does in me,
Na kama vile anavyofanya kwangu
and like he does in our leaders,
na kama anavyofanya kwa viongozi wetu,
he chooses to live inside you.
amechagua kuishi ndani yako.
And so let's keep ourselves pure.
Kwa hiyo tujiweke tukiwa watakatifu,
Because although the Holy Spirit living in us is free,
kwa sababu yeye anaishi ndani yetu pasipo na gharama, lakini haikuwa rahisi.
it was never cheap. Jesus paid the ultimate price.
Bwana Yesu alilipa gharama yote,
And in keeping ourselves pure,
na kujiweka sisi tukiwa watakatifu,
let's keep the big temple of God in unity
tuliweke hili kanisa kubwa la Mungu katika umoja
and praise God for the temple that houses the temple that houses these temples.
na Bwana Yesu atukuzwe, ambaye analichukua hili jengo kuwa nyumba ya haya mahekalu yote.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.